Under strength. He carried the gate of Gaza on his shoulders. He carried the gate of Gaza on his shoulders and climbed up the mountain of Hebron. Hapo tutapata Judges 16 verse 3. He carried the gate of Gaza on his shoulders and climbed up the mountain of Hebron. Judges 16 verse 3.
Biblia inasema, basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na milimo yake miwili, akaing'oa pamoja na pomoo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Bwana asifiwe. Hapa inatuambia kwamba pia nguvu, kwa sababu alikuwa na nguvu, aliweza kubeba milango, gate, yani lango kuu. Kwa mfano hapa tuko na gate kama hizi za doshi. Sasa kwa mfano amebeba hiyo yaani ameng'oa na mikono yake miwili kwa sababu ya hiyo nguvu yake, ameng'oa, amebeba hadi amepanda naye kwa mlima. Sasa hapa inatuambia siku ya leo ya kwamba kama Mungu amekuchagua katika maisha yako, kwa mfano maybe ufanye kazi yake, na hata kitu chochote kikuja aje, tunaamini ya kwamba ataweza kukutia nguvu. Hata upitie majaribu yawe mengi aje, Mungu ataweza kukutia nguvu, hata kuacha kama. Bwana asifiwe. Sasa inabidi tu tusimame imara katika kila jambo, ili tukaweza kumrudia Mungu, na ataweza kutusaidia katika maisha yetu, na ataweza kutupa nguvu kama jinsi alivyompa Samson. Bwana asifiwe. Tunaendelea, tumefika kwa personal failing za Samson. Personal failings of Samson. Point 1 inasema, despite Samson's major achievement, he had weaknesses in his impulsiveness and poor judgment, particularly regarding women. That is last. Tarudia. Despite that Samson's major achievement, he had weaknesses in his impulsiveness and poor judgment, particularly regarding women. That is last. Despite Samson's major weaknesses, despite Samson's major achievement, he had weaknesses in his impulsiveness and poor judgment, particularly regarding women. That is last. Hapa tunaona failure ya kwanza ya Samson ni ile ya kuwa tamaa. Samson alikuwa na tamaa. Samson alikuwa na tamaa na akaweza kutamani, alikuwa na tamaa ya macho. Tamaa yake ilimfanya hadi akaingia kwa shida, ambaye alipatana na huyu mwanamke ambaye anaitwa Delilah, ambaye tunapoona chapter 16.
Usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua nguvu zake zikamtoka.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba samson alidanganywa na Delilah, na si mara ya kwanza, si mara moja alimdanganya aliweza kumconvince, yani kumconvince ila akaweza kukubali, akaweza kutoa siri yake ya akaweza kumwelezea kwamba hizi nguvu huwa unatoa wapi. Lakini Samson mara ya kwanza alimdanganya, mara ya pili pia akamdanganya, lakini mara ya tatu aliona ya kwamba ameweza kumconvince sana, akaamua tu kumwambia ukweli ya kwamba nguvu zangu zinatoka kwa nywele. Na akamweleza ya kwamba ukiweza kukata hii nywele yangu na nguvu zangu zitaisha. Sasa hapa inatuambia ya kwamba inatuelezea jinsi alivyomfanya akamlaza katika paja zake ya huyu Delilah, akaweza kumfanya na Samson aliweza kupatwa na usingizi katika hiyo hali ya kulala, akaweza kupatwa na usingizi, na ndiposa na hiyo ndio ilifanya akaweza akamuita. Kuna mwana Filisti hapo alimuita na akaweza kumnyoa nywele zake. Na tunaona ya kwamba alipotoka katika usingizi alisema tu ya kwamba nitatoka kama kawaida nje na nguvu zake hizo. Lakini tunaona ya kwamba jinsi alivyotoka nje, tunaona ya kwamba hakuwa na nguvu tu, alihisi ya kwamba nguvu zimemtoka katika mwili wake. Na katika hiyo hali pia ya kumnyoa nywele, walimuondoa macho zake ziliondolewa na akabaki bila macho. Sasa hapa inatuonya ya kwamba kama sisi tunavyoishi hapa duniani tusiwe na tamaa, kwa maana tamaa zingine zinaweza tufanya tukaweza maybe kuumiza wenzetu, maybe kutenda mambo yasiyofaa, maybe tunaweza kuwa na tamaa ambazo zinaweza tufanya baadaye tukajuta katika maisha yetu. Hasa yafaa kama sisi wanadamu, yafaa tukaweze kukuwa na tukaweza kuondoa macho yetu kutazamia vitu ambazo zinaweza tufanya sisi tukaweze kutamani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hii another topic inasema betrayal and capture. Betrayal and capture hapa inasema kwamba he falls in love with Delilah who is bribed by the Philistines to discover the source of his strength. He falls in love with Delilah who was bribed by the Philistines to discover the source of his strength. Bwana asifiwe. Na hapa tunapata ya kwamba jinsi vile alivyo fall in love na Delilah, ndio huyu Delilah au Wafilisti walimfanya ili akaweze kufanya hii kazi, na kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa ilimfanya huyu Delilah akaweze kusaliti huyu samson, na akaweza kumuuza kwa Filisti ili akaweza kutenda wa kudiscover ya kwamba hizo nguvu zinatoka wapi. Na hapa sasa hapa inaendelea kutuhimiza kutuambia jinsi alivyosalitiwa na huyu Delilah. Sasa katika maisha yetu tunaona ya kwamba inafaa tusiwe tunadanganywa ama tusiwe, kwa mfano uko na rafiki yako na mnapendana sana na huyo rafiki wako, alafu ufike mahali maybe kuna mwingine amemconvince ya kwamba Huyo amemwambia maneno ambayo si mazuri.